Kutoa ushauri wa namna gani ya kufanya kilimo cha miti kibiashara au namna gani ya kuhifadhi misitu ya asili ambayo ipo, lakini pia tunafanya kuwezesha vipando bora kwa maana ya kuwa na mbegu bora ambazo tunaziuza au tunaweza tukawa na miche ambayo tunawapa wananchi kwa ajili ya kuhimiza kuhifadhi kwa ujumla wake. Kwa hiyo watu binafsi pia tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa kwenye kuwezesha swala la nchi yetu kuwa na rasilimali endelevu za misitu.
Katika utoaji huo wa sasa katika kukusanya hizo kodi na nini makusanyo hayo, mtu akipanda msitu wake ina maana kuna kodi ambayo kuna chaji ambayo mnamchaji kwa kuweza kuikuza tu ile misitu katika eneo hilo ambalo analima.
Hapana. Utozaji kodi katika misitu au kukusanya haya maduhuri yanakwenda kwa mujibu wa sheria, na kama mtu anafanya biashara yake binafsi, basi upandaji ule ni wa kwake, na hata anapovuna yeye anapaswa kulipa tu zile kodi stahiki za kwa mujibu wa sheria anapofanya biashara, lakini sio kwamba lazima tulipe sisi kwa sababu hiyo ni biashara binafsi. Lakini zile sheria nyingine zinazohusiana na biashara kama ulipaji wa kodi, anapaswa pia mtu binafsi huyo kuhakikisha kwamba amezifikia. Na sisi tunashirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba wafanyabiashara au wenye hii rasilimali mashamba binafsi wanakidhi mahitaji ya sheria nyingine.
Naam, sasa ulizungumza hapo mwanzo kabisa kwamba hatua nyingine mbali na hii ni kukusanya pia hizo kodi mbalimbali au maduhuri mbalimbali yanayotokana na misitu. Sasa kwenye eneo gani?
Kwenye misitu ya umma kuna kufanyika biashara, unaweza kuuza miti kwenye misitu ambayo tumepanda, basi tunapouza tunakusanya. Kwenye misitu ya asili ambayo inavunwa kwa mujibu wa taratibu kwa mazao mbalimbali ikiwa ni nguzo, uvunaji wa mbao au mkaa, nako pia huko tunapaswa kukusanya maduhuri pale inapovunwa kwa njia ambayo ni halali. Kwa hiyo na pia kwenye usafirishaji kuna nyaraka mbalimbali ambazo mtu anapaswa kuwa nazo. Kwa hiyo usimamizi ule wa jumla kwenye viwanda vya kuchakata mazao haya kuna kodi mbalimbali ambazo zinapaswa kulipwa kwa mujibu wa sheria ya misitu. Hizo pia tunakusanya na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara katika maeneo hayo wanakidhi mahitaji ya sheria nyingine pia za kodi.
Profesa, naomba niambie katika ile hali ya misitu sasa hivi ipoje hapa nchini?
Kwa kweli tunashukuru, hali ya misitu kwa kweli nchini mwetu sasa hivi ni nzuri, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zipo, lakini hali ya misitu ni nzuri kwa sababu misitu yetu imeendelea kustawi na imeendelea kutoa huduma zake za kiekolojia ikiwa ni uhifadhi wa bioanuwai ya mimea na wanyama, lakini utoaji wa huduma za kama maji imeendelea kuwepo katika maeneo yetu mbalimbali hapa nchini, lakini imeweza pia kuendelea kutoa huduma zake za bidhaa mbalimbali ikiwa ni bidhaa za ujenzi na pia uhifadhi wa bioanuwai kwa ujumla wake. Kwa hiyo hali yetu ni nzuri pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunazo.
Kuna ripoti ambayo ilitoka, kuna nadhani katika takwimu hizi kuna ripoti ilitoka kwamba hekta takriban 372,000 za misitu huwa zinaharibiwa kila mwaka kwa wakati ule zilizokuwa ilifanyika utafiti kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Hizi si ndogo, hekta 372,000 za misitu zinaharibiwa kila mwaka, yaani kwa mwaka. Katika kuweza kuangalia hizi hekta si ndogo, 372,000. Namna ya kuzirejesha hizi ni namna gani? Kwa sababu inatokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Ni nini hasa ambacho pengine kuna sehemu ambayo pengine imelegalega ama ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka hekta zote hizi zikawa zinaondoka?
Ni kweli kuna changamoto mbalimbali ambazo zinapelekea misitu kupungua au kuharibika. Kwa sababu katika kusimamia misitu kuna maeneo ambayo mawili. Kuna kuharibika kwa misitu, kwa maana misitu kupoteza ubora wake kwa kufanywa uvunaji au uharibifu unaosababishwa na moto, lakini kuna kupotea kwa eneo la msitu, kwamba eneo la ardhi linabadilika kutoka kuwa msitu kuwa matumizi mengine, makazi au kilimo. Sasa kwa ujumla wake pamekuwa na upotevu wa kiasi hicho kwa mwaka, lakini jitihada ambazo tunazifanya kurejesha uoto huo unaopotea nazo ni kubwa. Na niseme tu kwamba katika kupungua kwa eneo la misitu kupungua kwake sio jambo ambalo linasababishwa au linapotea tu kwa maana ya matumizi ambayo sio mazuri. Kuna matumizi mengine ambayo yanaweza kupelekea misitu kupungua.
Endelea.
Unapofanya masuala ya maendeleo, kuna wakati unaweza ukalazimika kupoteza sehemu kidogo ya misitu ili pia maendeleo hayo yaweze kuja kuchochea ukuaji wa misitu zaidi. Kwa mfano maendeleo kama ya barabara, kwa mfano unapojenga barabara ikapita kwenye msitu, basi unalazimika kuondoa miti michache pale ili uweze kukuza maendeleo ya watu. Unapopitisha umeme mahali, mambo kama haya yanaweza kutokea. Lakini unapoendeleza au kukuza miji, unaweza ukapelekea kupungua kwa maeneo ya misitu. Au unapoongeza swala kilimo, unaweza ukapelekea kupotea kidogo kwa maeneo ya misitu, lakini maana yake ni kwamba maendeleo hayo yanaweza sasa ikawa ni kichocheo cha uhifadhi wa misitu iliyobaki. Kwa hiyo sio upotevu wote unatokana na uharibifu ambao hauna maana kwa misitu. Lakini uharibifu ambao tunapambana nao ni ule ambao unafanywa niseme kwa makusudi, watu bila kufuata taratibu, hayo ndio tutapambana nayo. Na pia uharibifu mwingine unaotokea kwenye misitu yetu ni yale masuala ya asili. Mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kupelekea baadhi ya mimea kushindwa kuhimili mabadiliko yale na ikashindwa kujiendeleza kwenye maeneo yake ya kiekolojia vizuri, yakafikia mahali labda yakashindwa kupambana na mabadiliko yale, na maeneo hayo basi yakafikia kutokuwa na uoto ambao unakadiriwa. Kwa hiyo jitihada tunazozifanya katika kuhakikisha kwamba maeneo hayo hayapotei ni ziko kadhaa. Moja ni kuhakikisha kwamba maeneo haya yanayoharibika tunayawekea ulinzi thabiti yaweze kurejea uoto wake yenyewe, na hiyo ndio njia ambayo ni sahihi sasa hasa. Lakini pale ambapo tunaona kwamba eneo hili litachelewa kurejea hali yake ya kawaida au ya asili, basi tunawezesha kwa kupanda miti.
Naam, asante sana Profesa. Na mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, unaweza ukatupigia simu ukauliza swali ama ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili. Tumeanza tu kwa hapo kuweza kufahamu kuhusiana na hali ya misitu ilivyo hapa nchini na namna ambavyo inapungua ama namna ambavyo inahifadhiwa, inaleta uendelevu wa namna gani katika kuhifadhi misitu hapa nchini. Ndio kitu kikubwa ambacho tumeanza nacho, na moja kwa moja niende kwa mwenzangu Richard Steven. Bila shaka una jambo.
Labda ya Profesa, yapo mengi ambayo tumezungumza, lakini pia labda kwa miongoni mwa maeneo ambayo yanaonekana kufanya vizuri pamoja na maeneo ya misitu, kwa mtu labda ambaye anataka kuwekeza katika hili eneo, ni vitu gani haswa vya msingi anapaswa kuvizingatia ama kuwa navyo kabla ya kuanza uwekezaji katika eneo hili la upandaji wa misitu?
Asante sana. Kwanza, misitu kama unavyofahamu lazima uwe na ardhi. Kwa hiyo jambo la kwanza kuhakikisha kwamba unayo ardhi ya kuweza kuwekeza misitu. Kwa hiyo kama misitu unayo tayari ya asili, unaweza kuhifadhi na kufanya shughuli mbalimbali. Lakini kama ni kupanda, basi uwe na ardhi, lakini la kwanza ardhi hiyo ifanywe tathmini kujua ni miti gani ambayo inaweza kustawi maeneo hayo, na pili upate sasa mbegu sahihi kwa ajili ya kupanda, na tatu sasa upate usimamizi ambao unafanywa kwa mujibu wa weledi unaostahili ili kuhakikisha kwamba uwekezaji wako unakuwa na matokeo chanya katika eneo hilo.
Namna katika swala la uchomaji moto misitu, tunashuhudia hata katika taarifa zetu mbalimbali, nakuta shamba limefika miaka mitatu nakuta lote limechomwa moto na baadhi ya watu. Hilo mnapambana nalo vipi? Kwa sababu ni miongoni mwa njia ambazo zinaonekana kusababisha idadi kubwa sana ya misitu kuzidi kupungua.
Moto kwa kweli ni adui namba moja wa misitu, na ni changamoto ambayo tunapambana nayo kila mwaka vizuri, na nashukuru kwamba katika miaka karibuni matukio ya moto yamepungua, japo yamekuwa yakitokea na kuleta hasara kubwa sana kwetu kama serikali, lakini kwa wananchi ambao wanazunguka mashamba yetu au ambao wanazunguka misitu yetu ya asili. Tunachukua jitihada mbalimbali. Moja, kwanza kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujizuia kuanzisha moto, kwa sababu ndio njia pekee ya kwanza kabisa ambayo ni ya uhakika ya kuzuia moto. Kwa hiyo wajizuie kuanzisha moto, lakini tumeanzisha pia vikundi maalum kama vikundi au fire brigades kwenye maeneo yote ambayo yana vihatarishi vya moto kila mwaka. Wananchi wanaunda vikundi na sisi tunavipa vifaa kwa ajili ya kupambana na moto.
Na msamani Profesa, tuna mtu anaitwa Jafet Kwimba kutoka jijini Mwanza. Habari za saizi Jafet?
Ni salama kabisa.
Karibu bwana.
Asante. Mimi nataka nichangie nini? Nataka niulize kwamba nimechukua jukumu gani ambalo inaweza kusaidia kule vijijini huko ili waweze kujua elimu hii ya kwenda ya kuweza kuhifadhi miti.
Kwa mfano ya asili, kwa sababu kuna watu ambao kijijini hawana elimu ya kuhifadhi miti, wanakatakata miti ovyo na pia wanakata miti ovyo kwa ajili ya mikaa na kwa ajili ya nini, na hawajui maana ya kuhifadhi misitu.
Asante sana Jafet.
Asante.
Shukran. Labda ungejibu Jafet afu kamalizia swali la Richard.
Ndio, namshukuru sana Jafet. Tumekuwa tukizifikia kamati za mazingira za vijiji na tunawapa elimu, na kwa siku za karibuni tumeanzisha pia utaratibu wa kufanya mipango bora ya matumizi ya ardhi katika vijiji. Moja ya jambo ambalo tulitilia msisitizo ni hili la uhifadhi wa misitu, na tunawapa elimu ya kwanza faida za misitu wenyewe, lakini namna ya kusaidiana na serikali kupambana na wahalifu wanaoenda kuvuna kwenye misitu, kwa sababu maeneo mengi unakuta hata wanaoharibu sio wakazi wa maeneo hayo, wanakuja watu kutoka nje wanavuna. Kwa hiyo tunawajengea uwezo zile kamati ziweze kusimamia maeneo yao, lakini tunachukua hatua kali sana kwa wale ambao wanaenda kuharibu au kufanya uvunaji ambao haufuati sheria katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna hatua ambazo tunafanya kuwashirikisha wananchi, lakini pia kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa. Kwa siku za karibuni tumekuwa tukiwashirikisha sana ili waweze kusaidiana na sisi katika kuhifadhi.
Naam.
Na sasa katika swala la moto nisema tunafundisha wananchi na kuanzisha vikundi maalum kwa ajili ya kupambana na moto, lakini sisi kama serikali tumeweka mitambo maalum ambayo inatumia satellite inayoangalia nchi nzima, kwamba panapotokea pakaonekana mahali pameanzishwa moto, basi mtambo ule hutoa signal inayokwenda kwa mtu ambaye yuko tayari kupokea signal kwenye simu na kuonyesha kabisa hili eneo gani lina moto sasa hivi. Tunashirikiana na taasisi yetu ya utafiti ya TAFORI, nao pia wana mtambo pale. Kwa hiyo tunaweza kutuma taarifa haraka kwa eneo husika kwamba kuna tukio la moto linaonekana linaweza kuwa liko maeneo fulani, kwa hiyo watu wanaweza kulishambulia kwa haraka. Lakini tumewezesha pia uwepo wa vifaa madhubuti vya kupambana na moto. Kwa mfano tumenunua magari sasa hivi, magari maalum kwa ajili ya kupambana na moto. Sisi tuna mtambo sasa hivi wa gari ambao tumeshirikiana na wenzetu wa jeshi Equator kubuni mtambo ambao unaweza kuzima moto umbali wa mita 100. Ni mtambo wenye nguvu kuliko mitambo yote ambayo tunayo kupambana na moto. Kwa hiyo tumewekeza kwenye teknolojia vile vile ya kuweza kupambana na matukio ya moto. Na naamini kwamba tukishirikiana na wananchi ambao wakati mwingine wanajisahau na kuanzisha moto katika maeneo yao, unawatoroka wakati wa kuandaa mashamba kuingia kwenye misitu, janga hili litakuwa limekwisha kwa muda unakwenda.
Naam, asante sana Profesa. Richard?
Na labda tunajua misitu hiyo inakaa karibu na watu, wapo watu ambao wanaendesha shughuli zao hapo pembeni. Ni kwa namna gani mnashirikiana na hao watu?
Nashukuru. Nchi yetu ilikuwa ya kwanza kabisa kuanzisha mpango wa usimamizi shirikishi wa misitu tangu mwaka 94. Na mpango huo unaonesha namna gani ya kuwashirikisha wananchi kwenye kupanga shughuli mbalimbali zinazohusiana na usimamizi wa misitu. Kwenye misitu ambayo ni ya serikali tuna kitu kinaitwa usimamizi shirikishi, kwa maana wananchi wanashirikishwa na kupata faida mbalimbali zinazotokana na misitu hiyo. Wanapata fursa ya kuweza kufanya uwekezaji kwenye misitu ambao haupelekei kuharibu misitu. Kwa hiyo shughuli kama za ufugaji vipepeo, ufugaji nyuki, wanaweza kufanya uvunaji wa mazao madogo madogo, madawa, mboga mboga, matunda na kadhalika wanaweza kufanya. Na yote haya ni kuwawezesha wananchi wetu wapate kipato kutokana na misitu ambayo wanaisimamia. Lakini tunawasaidia pia wananchi katika maeneo yao kuanzisha misitu ambayo wanaweza kuipangia matumizi. Kwenye vijiji unaweza kuanzisha msitu ambao ni wa hifadhi, ambao haugusi huo kwa ajili tu ya kuwasha hifadhi, lakini unaweza kuanzisha msitu ambao unaweza kuvuna.
Naam, samahani Profesa. Silas kutoka Tunduru, habari za saizi?
Salama salama, habari yako?
Sijambo, karibu sana katika Kumekucha na moja kwa moja Profesa na kusikiliza.
Ndiyo, nilitaka kujua kuwa kuna mfuko wa ruzuku, nilipata taarifa kutoka TV zenu na ndiyo nilisikia kuna mfuko wa kuendeleza misitu kama ruzuku, na mimi nilipata taarifa kuwa watu wenye misitu wanaweza kupita na kupata ile fedha kwa ruzuku, lakini nimepita ofisi ya maliasili Tunduru, niliambiwa niandike andiko la mradi, nikaandika nikapeleka. Sasa hivi miaka 3 imepita, sina majibu yoyote. Miti nimepanda, lakini sijapata mwendelezo wote. Ningeomba kujua mfuko ule unatolewa upo au kuna watu maalum wanaopata? Asante.
Asante sana Silas. Unasikia Silas?
Ndio, nimemsikia. Sasa nashukuru. Hapa anaweza kuwa anazungumzia mambo mawili, lakini namaanisha kwa maana ya kwanza ya mfuko hapa nafikiri anamaanisha ule mfuko wa misitu Tanzania ambao unatoa ruzuku za maendeleo ya sekta ya misitu na nyuki.
Upo chini yenu.
Huu uko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Sisi tunatoa fedha kule kwa ajili ya wao wazisaidie jamii mbalimbali wanavyoomba. Kwa hiyo tuna uhusiano wa karibu wa kikazi na mfuko huu. Na hapa nimuombe tu Silas kwamba wasilisho hilo kama alilipeleka pengine labda halikufika, au kama alilifika basi bahati mbaya hawakumpa majibu, lakini alipaswa ajue kwamba amefanikiwa au hakufanikiwa. Na mfuko huu umesaidia sana.
Hajafanikiwa profesa, ndio maana anasema yuko kimya tu, ajui, yuko anaelewi afanyeje. Kapeleka maombi yake, kapeleka akaambiwa andike andiko, lakini majibu ndio hivyo.
Nadhani pengine alivyoliweka au vipaumbele vya mfuko ule labda katika maeneo ambayo aliandika labda hakukidhi. Na mfuko huu umekuwa kweli ukisaidia wananchi mbalimbali na taasisi mbalimbali katika upandaji miti, uhifadhi wa misitu ya kawaida, lakini uhifadhi wa nyuki. Na miaka hii miwili ya mwisho hapa wamejikita sana kusaidia shughuli zinazohusiana na maendeleo ya ufugaji nyuki na misitu.
Naam, Profesa, mimi naomba tuingie sasa kwenye mada. Tumezungumza zaidi kuhusiana na misitu na kwa kirefu sana. Tuna janga ambalo limeikumba dunia sasa hivi, janga la CORONA, na hakuna nchi ambayo inaweza kusema kwamba iko salama, haijaguswa na tatizo hili. Kwa namna moja ama nyingine. Tulikuwa tumeanza kulisikia kutoka Wuhan kule China, tulikuwa tunaona liko mbali, lakini tatizo limeenea na mpaka limefika nchini kwetu, na tumeshuhudia tayari kifo kimoja. Waathirika pia wako walifikia 20 sasa hivi. Kwa hiyo kwa hali hii tunapoangalia swala la uhifadhi wa misitu na swala hili la CORONA, labda kwa ujumla wake nyinyi mnalichukuliaje?
Nashukuru sana Mwaipaya. Kama unavyofahamu, kwa kweli ujio wa ugonjwa hili umebadilisha hali nzima ya dunia, mwenendo wa maisha ya watu na kadhalika. Na sisi kama taifa tunachukua tahadhari. Sisi kwenye sekta ya misitu pia hatujabaki nyuma, tumeendelea kuchukua tahadhari zote kwanza ambazo zinaelekezwa na Wizara ya Afya na yote ambayo yanaelekezwa na viongozi wetu, kwa maana ya kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tunafanya kazi ni salama kwa swala la usafi na tahadhari zote ambazo tunachukua. Kwa hiyo kwenye sekta ya misitu niseme tuko mstari wa mbele kupambana na swala hili, na sio sisi kama serikali tu, tunao wadau wetu wa sekta binafsi ambao wamewekeza pia kwenye misitu, na chini ya mwavuli wa asasi ya kiraia ya African Forestry, wadau hao pia wameshakutana na kuweka mikakati ya kupambana na kuenea kwa ugonjwa katika maeneo yao, na sisi tunashirikiana nao, tunachukua hatua mbalimbali. Sasa tuseme tunafanya nini katika sekta yetu ya misitu? Kwenye maeneo yetu ambayo tuna shughuli mbalimbali kama za upandaji miti, uvunaji, utafahamu kabisa kwamba kipindi hiki ambacho ugonjwa huu umekuja ni kipindi ambacho tuko na shughuli mbalimbali nyingi za upandaji miti, na maeneo hayo yanajikuta kwamba yanahitaji watu wengi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tulichofanya sisi kama wakala katika maeneo hayo ni kuhakikisha kwamba tunaposafirisha wale watu wanaoenda kupanda miti katika maeneo yetu, kwa sababu unaweza kukuta wakati fulani unaweza kuwa na watu takriban 4,000 kwenye eneo moja wanapanda miti, basi wapelekwe na vyombo vingi zaidi vya usafiri kupunguza msongamano.
Watu mpaka 4,000 wanafika.
Ukienda kwenye shamba kama la Sao Hill pale, siku tunafanya upandaji miti kwenye msimu wa mwezi 12 kuja mpaka mwezi Machi, unaweza kukuta kuna watu 4,000 wanapanda miti, kwa sababu sisi tunaweza kupanda miti pale takriban miti milioni 7 kwa mwaka kwenye shamba moja. Kwa hiyo tunatoa ajira kubwa sana
Na hata kwenye uhudumiaji wake hao ndio wanaohudumia miti milioni 7, si watu 100 au ngapi wanaweza kuhudumia?
kwenye kuhudumia. Hapa ni watu wengi sana. Sisi ukichukua ule mnyororo mzima wa kuhudumia shamba moja kama la Sao Hill kwa mwaka unaweza kukuta kuna watu takriban 30,000 wako wanafanya huduma mbalimbali. Kuna wanaopanda, kuna wanaopalilia, kuna wanaofanya upunguziaji matawi, kuna wanaovuna. Kwa hiyo ule mnyororo mzima kuanzia anayefanya shughuli ya kupanda, anayepeleka chakula, anayehudumia madawa na kadhalika, Madereva vyombo vya usafiri ni wengi sana.
Au wote umewaajiri au kwa basis ile ya kwenda tu kivibarua?
Kuna walioajiriwa, lakini kuna vibarua wa muda mfupi mfupi, miezi 3, miezi 6, mwaka mmoja.
Sasa mnaifanya nini sasa hiyo? Watu ni wengi kama hao, unasema karibu 4,000 wao wanakwenda. Mmeiangalia vipi hiyo kwa sasa?
Tumepunguza mwingiliano wao wakiwa kule kwenye misitu na watu wanaotoka nje ya maeneo yale. Kuna makambi kule ndani kwenye misitu. Kwa wengi tumeweka kwenye makambi na kuhakikisha kwamba hakuna wageni wanaotoka nje ya wao wenyewe kuingia kwenye maeneo hayo. Na tunapunguza msongamano kwa maana ya usafirishaji wa watu kutoka eneo moja hadi eneo jingine. Lakini masuala yanayohusiana na usafi nao tumeyazingatia sana.
Mnapelekea sanitizer au sijui maji kuna
Sanitizer, maji, na bahati nzuri maeneo ya misitu yana maji ya kutosha. Tuna magari ya maboza haya kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tunawafanyia huduma zote hizo. Lakini kwenye suala la nyaraka tumejiepusha sana na matumizi ya nyaraka ngumu. Sasa hivi tumejikita zaidi kwenye matumizi ya tehama. Kwa hiyo zaidi tehama, kwa hiyo mtu akitaka kwa mfano kuchagua eneo la kuvuna kwenye msitu anaweza kwenda kwenye
soft copy, anaenda tu kwenye kompyuta.
kompyuta yake, anaingia kuangalia maeneo yaliyotengwa vitalu vya uvunaji kwenye mashamba, anachagua, anaweza kalipa moja kwa moja, akaprint bili zake, akachukua nyaraka zake, akaenda mpaka kukutana na msimamizi wa eneo hilo shambani, akamuonyesha eneo lake, akavuna, akatoka. Wakati anatoka pia hatuhitaji kuwa na nyaraka ngumu, tunamuona kwenye mfumo, anakaguliwa pale, iko sawa sawa, anaruhusiwa kwenda na kadhalika. Kwa hiyo tumefanya mambo hayo, lakini hata kwenye malipo yote hatukutani na watu kwa ajili ya kesh. Hata hao vibarua ambao nimesema mashambani, watu wote wenye mkataba kule tunawalipa moja kwa moja kutoka kwenye mfumo, aidha anakutana benki au kwenye simu yake.
Asante sana. Richard.
Naam, tunajua kunakuwa na mwingiliano baina ya wanyama na binadamu katika maeneo hayo, na kutokana na misitu mingi ndipo wanyama hao wanapoishi. Kwa sasa kuna janga hili la CORONA. Ni kwa namna gani pia wao bado wanaendelea kutoa au walianza kutoa na wataendelea kutoa elimu ya namna ambavyo wafanyakazi wa mle ndani, namna ambavyo wanatakiwa kuishi pasipokuwa na mwingiliano na wanyama ambao wanapatikana katika hiyo misitu?
Nashukuru. Kwanza, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kuna uhusiano wa baadhi ya magonjwa kuwa yanahama kutoka kwa wanyama na kuingia kwa wanadamu. Sasa sisi tunahimiza sana uhifadhi wa misitu ili wanyama wapate makazi yao huko, wasishawishike kuja kuwa na mwingiliano na wanyama wanaofugwa majumbani au wanadamu wenyewe. Kwa hiyo tunatoa wito kabisa kwamba wananchi popote walipo wahakikishe kwamba mazingira ya misitu hayaharibiwi kwa swala lolote, iwe ni moto au uvunaji, ili tusiwashawishi wanyama kuja kwenye maeneo yetu. Na sisi kama taasisi ambayo tunasimamia misitu tunaiona misitu kwamba ni sehemu salama zaidi, hata hasa kipindi hiki, kwa sababu misitu yenyewe kwanza ni tiba. Wenzetu wa nchi za Asia wanatumia sana misitu kwa ajili ya kutibu afya za akili. Lakini kipindi hiki ambacho pia hakihitaji msongamano, maeneo ya misitu ni maeneo salama zaidi ya kwenda kwa ajili ya kupumzika na kufanya shughuli ambazo ni za kuliwaza zaidi akili, shughuli ambazo hazihusiani na kutembea tembea sana, ikiwa labda ni kuandika vitabu au tafiti, unajikuta huko peke yako peke yako zaidi, na hakuna uhusiano wa mtu kuwa kwenye msitu na kuambukizwa magonjwa ya wanyama, kwa sababu haturuhusu matumizi ya wanyama kutoka au bidhaa za nyama za wanyama hao kwa mtu ambaye anaingia kwenye misitu yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuhakikisha kwamba hatuna uambukizi wa namna hiyo.
Asante sana, nikupe nafasi uweze kuongea na wadau wa misitu hapa nchini, lakini zaidi ya yote ni kuhusiana na tahadhari hii ya CORONA, wadau wa misitu na tahadhari dhidi ya tatizo hili la CORONA. Chukua nafasi hiyo, wanakutazama sasa hivi.
Nashukuru. Tatizo la CORONA ni tatizo ambalo kweli ni la kidunia na taifa letu tunachukua jitihada mbalimbali kupambana nalo. Niwaombe wananchi, hatua zote ambazo tumeziweka, tahadhari ambazo tumeziweka katika maeneo yetu ya kufanyia kazi wazizingatie, ikiwa ni usafi, ubebaji wa nyaraka mbalimbali katika maeneo yetu tunayofanya kazi wayazingatie. Lakini niwashukuru pia sekta binafsi wote ambao wanafanya shughuli za uvunaji, usafirishaji wa mazao ya misitu kwa hatua ambazo wamezichukua katika maeneo yao. Tuepuke misongamano wakati wote tunapopata huduma katika maeneo yetu.
Na tuepuke pia uhamishaji wa vitu mbalimbali vinaweza kusambaza ugonjwa huu katika maeneo yetu.
Profesa, asante sana.
Asante sana.
Asante sana Richard.
Shukrani sana.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi kwa muda wote huo. Tulikuwa na Profesa Dos Santos Silayo, kamishna mhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, na kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia kuhusiana na CORONA na uhifadhi wa misitu. Kwa niaba wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki cha Kumekucha, mimi ni Abdallah Mwaipaya, mwenzangu ni Richard Steven. Tunakutakia siku njema.